Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji, sauti na mziki. Karibu. Leo tutakuwa na somo linalosema jinsi ya kuitambua sauti yako. Jinsi ya kuitambua sauti yako. Tunajua kwamba kila mtu ana sauti yake, na hii inatokana na uumbaji wa Mungu. Mungu ni wa ajabu sana sana. Kitendo cha kumuumbia kila mtu sauti yake, hiyo ni kitu cha ajabu sana. Hatufanani, kila mtu ana sauti yake. Na katika sauti za waimbaji kama tunavyojua kwamba huwa tunatumia sauti nne ndizo ambazo zimezoeleka sana katika hizi nchi zetu hizi, hasa Tanzania, lakini zipo sauti zaidi ya nne. Somo hili la leo litaongelea, tutagusia hizo sauti nne, namna ya kuitambua sauti yako katika hizo nne. Wewe unaimba sauti ya ngapi? Na swali ambalo ninaweza nikakuuliza, hiyo sauti unaoimba hapo katika kwaya yako, je, ndiyo sauti yako? Swali, hiyo sauti unaoimba katika kwaya yako ndiyo sauti yako ulioumbiwa na Mungu? Hilo jibu utaniandikia hapo chini kwamba mimi fulani fulani ninaimba sauti ya fulani ndiyo ya kwangu. Alafu somo la leo litatuambia kwamba hiyo sauti ni ya kwako. Kwa hiyo tutakwenda kuona namna jinsi ya kuitambua sauti yako. Kumbuka kwamba kila mmoja ana sauti yake, hatufanani, hatufanani. Na hizi sauti ziko nne. Kuna sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu na bass ambazo zinatumika sana katika kwaya zetu. Sasa tukiangalia katika somo la vocal range, tuliangalia sauti ya kwanza, namna ya kuitambua sauti ya kwanza. Na namna ya kuitambua sauti ya kwanza kwa kitaalamu ni lazima uwe na kinanda. Lazima uwe na kinanda. Bila kinanda unaweza ukapata shida sana. Sasa sauti ya kwanza tulisema kwamba wanaanzia C3 mpaka C6 ambayo ni hii hapa. Unasikia? Huyu atakayekuwa na uwezo wa kuimba kwenye hizo noti bila kupata shida yote, hiyo ndio sauti yake. Sauti ya pili, tulisema kwamba sauti ya pili wanaanzia G3 mpaka G5. Katika kinanda G ni hapa. Au ni sauti ya pili. Ukiweza kuimba kwenye hizo, hiyo ndio sauti yako. Sauti ya tatu, wao wanaanzia E3, wanaanzia noti ya E3. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Nadhani mpaka hapo umeweza kujua mimi ni sauti yangu ni ipi mpaka hapo. Besi wao wanaanzia F, not F2, F2 katika kinanda. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, sol, sauti yako. Katika hizo nimepiga octave moja moja yenye noti 7, japokuwa kuna range zinakwenda mbali zaidi, lakini nimekuonyesha tu kwa ufupi katika octave moja moja yenye noti 7. Hivyo ndivyo namna ya kuitambua sauti yako. Ninaamini mpaka hapo kwa kiasi fulani umejua wewe uko katika sauti ipi kati ya hizo. Nimepiga ya kwanza, ya pili, ya tatu na besi. Lirudie rudie hili somo, utakuja kugundua, japokuwa kwa mbele huko tutaona kwa mapana. Nipende kuchukua nafasi hii kukutakia mafanikio mema katika masomo haya na Mungu akubariki.